Katika yale tuliyokuwa nayo katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa ni kauli ya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akisema kwamba nchi za Magharibi zinachelea kumpa silaha na wakati huu ana wakati mgumu sana katika vita huko nchini Ukraine, wakati Urusi ikifanya mashambulizi kila mahali. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameendelea kuziomba nchi za Magharibi kwamba wakati huu raia wake pamoja na majeshi yake yanazidi kuangamia dhidi ya majeshi ya Urusi. Rais huyo wa Ukraine amesema siku ya Jumapili ya Septemba 15 kwa mara nyingine tena, akihimiza washirika wake wa Magharibi wamruhusu atumie silaha za masafa marefu nje ya Ukraine, kwa maana ayarushe katika ardhi ya Urusi, haswa kambi za anga, baada ya shambulio baya la Kharkiv ambalo linadaiwa kwamba limeua wanajeshi wengi wa Ukraine. Wanajeshi wangu wanauawa kila kukicha, lakini raia wangu wanateseka. Naziomba nchi za Magharibi ziangalie namna ya kutusaidia. Marekani na Uingereza naziomba zingeruhusu tutumie mfumo huu wa kurusha makombora katika ardhi ya Urusi. Suluhu ya kimfumo pekee ndilo linaloweza kupinga ugaidi huu. Suluhu ya masafa marefu la kuharibu anga za jeshi la Urusi mahala lilipo, Zelensky alisema katika hotuba yake ya kila siku. Tunasubiri maamuzi sahihi yanayotoka Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na Italia tuweze kufanikisha kuhusu hili tunalolihitaji, aliongeza rais huyo wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Hapo awali bomu lililoongozwa na Urusi lilishambulia jengo la makazi huko Kharkiv, shambulio la hivi punde zaidi kati ya mfululizo wa mashambulizi katika mji huo wa kaskazini mashariki na kuanzisha moto ambao wazima moto walizima. Waokoaji walitoa maiti ya mwanamke mzee kutoka kwenye kifusi. Meya wa Kharkiv Igor Terekhov alisema kwenye Telegram na kuongeza kuwa watu wengine 42 walijeruhiwa vibaya. Katika hotuba yake, Zelensky alisema Urusi pia ilishambulia mikoa ya Sumi na Donetsk siku ya Jumapili kwa mabomu ya kuongozwa. Alisema jeshi la Urusi lilifanya angalau mashambulizi 100 ya angani kwa kila siku. Ni huzuni kwa kweli, tunashambuliwa kila mahali. Ni wazi mataifa ya Magharibi yangeturuhusu tungeshambulia katika ardhi yao, nao wangeondoka katika ardhi yetu. Ni kuzuia mashambulizi ya aina hii ambapo Ukraine inaomba ruhusa ya kushambulia maeneo ya kijeshi ndani ya Urusi kutoka kwa washirika wa Magharibi ambao wanasitasita kwa kuhofia kuongezeka kwa balaa la vita kati yao na Urusi. Jumapili pia makombora ya Urusi yalimuua mtu mmoja katika mji wa mashariki mwa Ukraine wa Pokrovsk, mamlaka ya eneo hilo ilisema, wakati wanajeshi wa Moscow wakikaribia kituo muhimu cha usafirishaji. Zaidi ya watu 2,000, karibu na nusu ya wakazi wake, wamekimbia jiji hilo tangu Agasti, wakati makombora ya Urusi katika wiki mbili zilizopita yamekata maji na umeme kwa wakazi wake wengi waliosalia. Karibu saa 11 asubuhi siku ya Jumapili, adui alishambulia kwa makombora sehemu ya magharibi ya jiji. Kwa bahati mbaya mtu mmoja alikufa, utawala wa kijeshi wa Pokrovsk ulisema kwenye Telegram. Majeshi ya Urusi yapo katika eneo la Pokrovsk na yamekuwa yakisonga mbele kuelekea kwenye eneo hilo kwa miezi sasa, yakifika ndani ya kilomita 10 sawa na maili 6 kutoka viunga vyake vya mashariki, kulingana na utawala wa eneo hilo. Jiji hilo liko kwenye makutano ya njia za reli na barabara zinazosambaza wanajeshi na miji ya Ukraine katika mstari wa mbele wa mashariki, na kwa muda mrefu imekuwa ikilengwa na jeshi la Moscow. Mashambulizi ya Urusi yameharibu njia mbili za juu katika mji huo mapema wiki hii, ikiwa ni pamoja na moja iliyounganisha Pokrovsk na mji jirani wa Myrnohrad, vyombo vya habari vya ndani vimeripoti. Miji mingine ya mashariki kama vile Bakhmut na Mariupol ilipata mashambulizi makubwa ya mabomu kabla ya kuangukia kwa jeshi la Urusi. Na Urusi inaendelea kufanya mashambulizi yake bila kukoma, lakini pia mashambulizi yasiyokuwa na muda wa mapumziko. Rais wa Ukraine pia katika siku za hivi karibuni katika hotuba zake andaa mpango kupeleka Marekani kwamba wanapaswa kuzungumza na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin juu ya kusitisha vita katika baadhi ya maeneo, lakini hili liliwahi kutolewa huko nyuma na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alilikataa kabisa, akisema pengine ni mbinu ambayo Ukraine wanaitumia ili tu waweze kujipanga upya na kuweza kuteka maeneo ndani ya Urusi, jambo ambalo Bwana Putin amelikataa moja kwa moja akisema kwamba Ikiwa Bwana Volodymyr Zelensky anahitaji kuacha kupigana katika baadhi ya maeneo, basi anapaswa kuachana kabisa na vita hivyo na kuruhusu watu wa Donbas waishi kwa amani bila bugdha yoyote, lakini pia na masharti yale mengine ya kutojiunga na shirika la NATO. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Ni Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiendelea kulia kwa mataifa ya Magharibi ambao ndio wasaidizi wake wanaomsaidia katika vita hivyo, hasa kwenye upande wa silaha. Zaidi endelea kuwa nasi, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu, tukitazama vita hii ya Urusi na Ukraine na namna mataifa ya Magharibi yanavyoingilia kati katika vita hivi. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.